Chenye naweza taka kuambia wazazi wenzangu, naweza taka kuambia hakuna mtoto anakuanga mbaya na hakuna mtoto anajuanga vile anafanya. Na mtoto ukimsikiza anaweza kuwa mzuri sana, kwa sababu hakuna mtoto anaweza potea. Na tena niwaambie, hakuna mtoto anakuaga gaidi. Wewe ndio unamwekanga kichwa ngumu according to your words, maana Biblia inasema ulimi uko na nguvu. Vile unatabiria mtoto wako, hivyo ndivyo atakuwa. Maana mamangu aliniita maraya nikiwa mdogo, na sasa imekuja nikakuwa mwanaume wa kwanza hatujakaa na yeye, mwanaume wa pili hatujakaa na yeye, watatu the same. Mpaka wakati nilikuja kujijua nikaanza kujiombea na kubreak hizi mambo zote. Unaona? Tena chuki, ukichukia mtoto wako ukimpea rejection, hiyo rejection inamfuata. Sababu ilinifuata, nakataliwa, nikakataliwa, nikakataliwa. Na through ku break up na sacrifices, hiyo ndio imefanya mimi nikuwe na favor. Sasa favor imeingia ndani yangu na ikarudi ikiwa kubwa sana. Lakini hapo awali hata ningekaa na wewe even a one week, utaboeka na mimi au utataka hata kukaa na mimi. Nini hivyo tu juu ya ile mambo ilikuwa inaambiwa, rejection ikanifuata. So mi naweza taka kuambia wazazi, pendeni watoto wenu, sikizeni watoto wenu, kuwa close na huyo mtoto, ujue shida yake ni nini. Na ukipata mtoto ako na ugaidi, usimuite gaidi. Go back to prayers. Kneel, pray and God will change. Sababu unaweza deal na pepo na wewe unafikiria ni mtoto una reject. Unachapa mtoto na ni pepo iko ndani yake. Na before huyo mtoto akuje kujijua, already amekuwa destroyed. Yes.
Let us welcome our guest for today. So mgeni wetu, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Mumbi na nimezaliwa Nakuru County, mahali panaitwa Subukia constituency. So huko ndio home, lakini baadaye nilikuja Nairobi.
Okay.
Mm.
Haya. I just hope that story ya leo watu watalearn and pia watu watakuwa motivated juu kupitia hizi stories watu wengi sana wakiwa hapo nje, kuna watu wanakuwa wamekosa matumaini, lakini wakisikiza stori za watu wengine wanaconsider, wanaona kumbe hata hali yenye wao wako, kuna wengine wamekuwa to such situations na bado wali come through na wakakuwa at least bado wako tu. So we believe that kupitia hii story ya leo kuna mtu tutachange life yake pale, ama kuna mtu tutamotivate. So tuambie story yako inaanzia wapi?
Okay. Mimi nilizaliwa kama watoto wengine, nikazaliwa Subukia. Kwetu kunaitwa Subukia Lower. So kuna Subukia Lower na kuna Subukia hapa. Na nikazaliwa kama watoto wengine, na mimi ni mtoto wa single mother. Lakini nilipozaliwa ni kama mamangu kulikuwa na hitilafu, sababu mamangu kulingana na ile story nimekuja kupata nikiwa mkubwa after kustruggle sana. Mamangu kuna mtu alikuwa anapenda, kama vile sisi wasichana huwa mtu anaenda anapenda mtu fulani, lakini katika ile harakati walikuwa sasa wakuje kuoana, naye guka yangu akawa na yeye anataka mamangu aolewe na mtu fulani, so ni kama alimpeleka huko bila yeye kujua, na akaenda alikuwa ametumwa mahali, so akaenda akapatianwa cha lazima, na vile alipatianwa na huo
But I thought Subukia kumaanisha wewe ni Mkikuyu.
Yami ni Kikuyu.
I thought hii kupeanwa ni kama inakuanga specific, especially a certain, kuna tribe fulani ambayo sitaki tu mention. Hiyo ndio tunajua sana sana inasemekananga na kupeana wasichana. Sijawahi sikia Ukikuyuni wasichana wanapeanwa.
Okay, huwa kwa siku hizi ndio watu hawawezi wakapeanwa, lakini hapo awali hata shosho yangu alipoolewa hakuolewa na yule mtu yeye alikuwa anataka. Yeye pia alipeanwa kulingana na historia, na akaolewa kwa boma ambayo ilikuwa inaonekana ni kama wazazi wake watapata mahari. Na since that day ni kama ikakuwa inheritance, juu wakati mamangu alikuja sasa kukua mkubwa pia alikuja akapeanwa. Na wakati mamangu alienda akalala mahali fulani, hakuwa anataka huyo boy according to me. Vile nilisikia story yake, kwa sababu story yake si yeye alinipea. Story yake niliambiwa na shosho yangu, iwapo ameiaga dunia na Mungu ailaze roho yake mahali pema. Na wakati shosho yangu alinipea story, hapo ndio nilikuja kujua chuki yangu na mamangu mahali ilitoka. Maana alipata mimba na wakati alijua tu ye ni mjamzito, akikuja kuongea na mtu mwenye yeye alikuwa anafikiria atamuoa, akakuja akapata na huyo mtu sasa anaona ameasi na wakakosana. So mamangu akakosana na guka yangu kwa sababu yeye hataki kurudi kwa yule mwanaume, na guka yangu anataka arudi huko. Na sasa mamangu akawa ni kama hataki kurudi huko. Na nakumbuka story kulingana na shosho yangu, maana yeye ndiye alinilea na guka yangu ndiye alinilea, so walinilea wakiwa wawili. Kuna wakati shosho yangu aliniambia mamangu akiwa na mimba yangu alikunywa dawa ili aiage dunia. Lakini wakati sasa alikuwa amekunywa dawa hii ya munanda ya ng'ombe. Wakati alikuwa amelala nyuma ya nyumba ndio akufe. Sasa hata hakuwa anajielewa, lakini kuna anti yangu, lakini ni kazini yake, ndiye alikuja kutembea kwetu na akasikia hiyo harufu juu shosho alikuwa anaoga miguu ili aende kanisani. Alikuwa ametoka kwa bafu anaoga miguu hapo nje, sasa anataka kwenda kanisani. Na huyo anti yangu ndiye alikuja sasa, ni kazi ya mamangu. So alikuja akasikia hiyo harufu, akamuuliza, kwani huku ng'ombe zimeenda mnandani? Naye akamwambia hapana, sijasikia harufu yoyote. Akamwambia hapana, huku kuna harufu mbaya sana ya dawa. Na yeye akamwambia sijui. Akamwambia shosho akakumbuka, akamwambia lakini tulikuwa na mama na sasa akataja mama yangu. Kwani yako wapi? Wakamuita wakamkosa. Saa hiyo yeye already ako unconscious. Huyo anti yangu kuzunguka nyuma ya nyumba ndiye alimpata already anatoa povu. Sasa ndio wakapiga duru na wakaita, kwetu ni mbali sana kwenda hospitali. Wakaita hii ni tunaweza hata si ambulance, kwetu hakukuwa na ambulance.
Ambulance.
Wale wamelelewa Subukia wanajua ile mashida tumelelewa nayo. So waliita gari ya punda na shosho, na mama yangu akaekelewa hapo, akatolewa mpaka kwa barabara. Alafu sasa alipofikishwa kwa barabara ikaitoa gari ingine ya mtu fulani, yeye tu kwa hiyo kijiji ndiye alikuwa na kagari
Sasa ako na mimba yako.
Ako na mimba yangu. Na sasa hapo ndio alikimbishwa Nyahururu, kaenda akawekwa pipes na akatolewa hiyo dawa yote. So nataka niwaanzishe hapo ndio mjue hitilafu mahali ilitokana, vita yangu mahali ilitoka na shetani ni mbali sana. So after that ndio alirudi nyumbani akiwa salama, na guka yangu sasa akanyamaza, kwa sababu walikuwa wanapelekana mbio sana mpaka nikakuja kuzaliwa. Lakini nilipozaliwa mamangu hakunipenda hata kidogo, so alinichukia from day one. Na wakati alinichukia hivyo, alinilea according to shosho, aliniambia alinilea miezi 9 peke yake, kuninyonyesha miezi 9 peke yake, na hiyo ni ile kuzingirwa na shosho ndio aninyonyeshe. Wakati alipata chance Alitoroka na akaniacha kwa shosho. Na wakati aliniacha kwa shosho, sasa yeye akakuja Nairobi. Mimi nikaachwa kwa shosho na nikaanza kuona shosho yangu ni kama ndiye mamangu. In fact hata nilikuwa namuita mama, yeye ndiye alinifunza yeye ni shosho. Na akanionyesha kuna mama mwingine sasa nikiwa mkubwa. Na anti zangu sasa wakawa ni kama masista zangu, hata walinilea kama wananipenda tu wakijua mimi kama sista yao mdogo. After that nikafikisha wa umri wa kwenda shule na nikapelekwa na nikasoma. Even though sikusoma sana, nilifika class 8, lakini nilisoma. Na niliposoma nikiwa shuleni,
Nani alikuwa anakusomesha sasa na mamako ako Nairobi?
Ni guka yangu. Sasa guka yangu na shosho yangu ndio wamenilea mimi.
Sasa wazazi wa mama yako.
Yes. Sasa nilipopelekwa shule nikiwa class 3, I can remember kuna hii, sijui watu wanaitanga hiyo kaupepo gomashaka kwa Kikuyu, lakini sijui sasa kwa Kiswahili tunaweza eleza aje.
Mhm.
Ingine inakujanga inazunguka hivi.
Mhm.
Sasa tukitokea shule, hiyo upepo ilikuja ikanizingira. Nikijaribu kutorokea kwa watoto wengine, bado inanifuata nikiwa peke yangu, na ikanizingira for like 10 minutes. Nikijaribu kufungua macho naona giza tupu, lakini kwa hiyo giza niliona nyoka. Na nilipo hiyo unajua inakujanga na vumbi na tumawe mawe, ikanichapa sana, na iliponiachilia sasa nilistuka. Nikaona nikiambia watoto wenzangu ati nyoka, nimeona nyoka, watanichukia ama wanichukulie vingine. So nilinyamaza. Mimi kunyamaza kwangu, sasa nilienda nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani, naye guka yangu hakuwa ananipenda. Alinichukia sana sababu mama yangu from the word go amekataa vile alikuwa anataka. So mimi kama nilikuwa mtoto ya shosho yangu. Na wakati kuka alikuwa ananichukia hivyo, nilikuwa napewa kazi ngumu sana. Katika umri wangu mdogo, nilikuwa napewa ng'ombe mingi sana na mbuzi nikachunge. Na kama ile hiari ya watoto naenda nachunga, sometimes nasahau ng'ombe zinaenda zinakula kwa shamba ya wenyewe. Na zikikula sasa inakuwa ni shida. Sina kwa kwenda nyumbani. So nikikuja nilikuwa napatana na vita kubwa sana ya guka juu hakuwa anajua kuchapa mtoto kama mtoto. Alikuwa anachapa kama mtu mzima. So wakati mmoja alinichapa karibu aniue. Na wakati nilikuwa na miaka kidogo juu nilikuwa class 1 2 3 hapo.
Ukiwa na miaka kama ngapi?
Siwezi kumbuka exactly miaka, lakini I think 8 to 10. So wakati shosho yangu ndiye alikuja akamshika akamkataza. Na from that day sikutaka tena anichape. So immediately tulikuwa tunaenda kuchunga, tukipata sasa tukikuja kujua ati sasa ng'ombe zimekula kwa mtu na huyo mtu ashaenda kureport, na nasema nyumbani siendi. So mara mingi mimi vile nimelelewa, nimelala kwa kichaka. Na ndio nione sasa vile nyumbani kunaendelea. Nakumbuka nilikuwa napanda kwa mti juu. Juu kwetu kuna vichaka mingi sana, Subukia huko chini kuna vichaka na milima. So ukiwa huko juu kwa milima ama kwa miti unaona kwenu vizuri vile kunaendelea. Na so nilikuwa napanda kwa mti juu, naangalia vile wako, nikiona guka ameenda kuchunga, sasa ndio nakimbia, naambia shosho anipe chakula, nakula, alafu ninarudi kwa kichaka. Nikiona tu mbuzi, kwa sababu mbuzi ndio huwa zinatangulia kuingia. Nikiona tu mbuzi zimeingia, najua guka amekuja na ninarudi kwa kichaka. And I can stay there for one week. Ndio sasa akitulia, akiongeleshwa na shosho, anaulizwa sasa huyu mtoto atakaa kwa kichaka mpaka lini? Ndio anasema mi sina shida na yeye, sasa huo wakati ndio nitarudi. Na hata nikirudi, hata nichapa, lakini ile kelele nitapata na msomo inaniweka uoga hadi nakosa kukua nini?
Nakakosa kukua mtoto wa kawaida, nakaa ni kama niko na baridi.
Na hauko unaogopa ukiwa kwa kichaka peke yako?
Nilikuwa na ujasiri ingine kwa sababu wakati nimekwambia pale mahali nilizingirwa na kale ka upepo niliona nyoka. Ni kama kuna nguvu za kiushetani zilikuwa sasa ziko na forcement ya kunipeleka mahali sitasaidika. Juu nilikuwa nasikia kila wakati kwenda, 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 yani sitoshereki mahali pamoja. And by that time wazazi hawakunielewa. So walikuwa wanasema ni ile ugaidi. Unaona, sasa huyu mtoto ni mgaidi. Hawakunielewa kamwe, na ndio maana napenda kuongelesha wazazi sana. Before ukuje kuchukia mtoto wako ama ukuje kunini ama ukuje kujudge mambo, kwanza chunguza kiini kwa Roho Mtakatifu ama kwa Mungu kuhusu huyo mtoto, kwa sababu hakuna mtoto gaidi. Hizi vitu huwa zinawekwa kwa mtu, kwa wale ambao hawakutakii mazuri, lakini wazazi wanakosanga kuelewa hizi mambo. So wakati mimi niliwekwa hiyo, unaona mwanzo nimezoea sasa kulala kwa kichaka juu hata nikilala huko, kuna time nililala huko nikasikia baridi, nikasema unajua ushago kuna kuanga na choo za nje, nikasema acha niende nilale kwa choo. Imagine nikiwa kwa choo, wakora walipita tu hapo wakienda kuiba ng'ombe za watu. Na wakipita mimi nikawaona tu vizuri juu wanamulika na matochi. Na nilipowaona mimi nikatoka nikasikia wamepita. Baada ya dakika kadhaa nikasikia duru. Sasa wakapiga duru, nikaona wakanipata kwa hiyo choo. Sasa nikatorokea kwa kichaka, nikaenda nikakaa hapo. So hata wakipitisha mang'ombe na waangalia tu hivi wakimulika mpaka na matochi. Na hiyo kitu ikaniweka wasiwasi sana, nikawa nikiona yani nikakuwa ni kama mtu sasa mgonjwa akili, lakini huna mtu wa kuambia na wewe ni mtoto. So nikaendelea hivyo, nikasoma tu ile ya kusoma. Nimesomea shule mingi sana, sababu unasoma hii alafu unasikia kitu inakwambia ni kama uende, natoka tu naenda. In fact nilikuwa naenda kwa watu nawaambia mimi shosho yangu, guka yangu, mama yangu walikufa, mimi sina mtu wa kukaa na yeye. Hao watu wanaona akadi katoto sasa katafanywa aje, wanakaa na mimi. At least nikiwa kwa wenyewe nasikia nikiwa na peace. Juu kwetu hakuna peace. Sina ile peace, sina mtu wa kunielewa mimi ni mtoto. Lakini nikiwa kwa wenyewe niko na amani, ninapata ile upendo, nasikia kabisa niko sawa. Na sasa ile siku wataniambia wananirejesha kwetu, wanaona nimegonjeka. Hata hiyo siku nikiwekewa chakula sikuli, sababu sitaki kurudi. So nikaendelea hivyo. Kuna time guka yangu akaita mamangu sasa. By that time mamangu alikuwa ameshapata mtoto wa pili, sister yangu sasa, na alikuwa sasa guka yangu akamuita akamwambia, juu ushapata mtoto wa pili, mi sitakulelea watoto ukiwa hai. So akaniambia
Na hii time yote tangu mamako atoke hajawahi taka kujua venye unaendeleanga.
hataki hata kidogo. So wakati aliitwa alisikia ile uchungu.
Jaribu kuangalia kamera.
Oh, hivi. So wakati aliitwa alisikia ile uchungu, akaona ni kama ameitwa yani amepatiwa kitu yenye hakuwa anataka kupatiwa. Na so wakati aliambiwa hivyo, hapo ndio alikuja akanichukua kwa machungu. Na wakati alinichukua kwa machungu, tukaenda na yeye. Sasa imagine tumetoka ushago leo. Huyu sister yangu alikuwa nursery, mimi nilikuwa class 4. Sasa nimeshaingizwa shule ingine, sasa niko class 4. Imagine mtoto akalia tu, akaanza kusema mama umeniacha. Mam kutoka tu hivyo kama vile unaweza toka kwa gate, akarudi. Mtoto kumuona juu alimuuliza ni nini? Sasa ile kumshautia ni nini, Naye mtoto akaogopa akasema ati ni mimi nimemchapa. Unaona? Na ni siku ya kwanza vile tumefika naye kutoka ushago na aliitiwa mimi na guka yangu.
Mm.
Imagine vita nilichapwa. Nilichapwa mpaka nikasikia ni kama nitazirahi.
Mm.
Unaona?
Mm.
So hiyo kichapo ikanionyesha na nikajiambia mamangu hanipendi. Na nikawa sasa mahali niko si yuko comfortable kabisa, nasikia hata mimi sasa ni kama mfungwa niko mahali. So nikawa sasa ninajiambia anytime naweza toroka. Kumbuka nimewaambia nikitoroka, nikienda kwa watu nasikia amani, lakini nikiwa kwetu amani siipati.
Na saa hizo mko Nairobi.
Saa hiyo hatuko Nairobi, sasa tuko mahali panaitwa Limuru, pande ingine ya Kirenga na hapo.
Oh.
Ukienda kama Kimende kuna place inaitwa Kirenga hapo.
Lakini mamako hajaolewa.
Mamangu sasa hiyo time alikuwa na a friend, I don't know whether he was a friend ama alikuwa bwana yake, maana ndiye baba ya huyu second born.
Eh. Eh.
So na nimeitwa.
Eh.
So unaona nimekuwa mzigo.
Eh.
Sasa wakati alinichapa.
Lakini ukikuja ulikuja ukapata huyu mwanaume akiwa wanaishi kwa nyumba moja.
Yes.
Okay.
So ikawa vita kubwa sana.
Ukasema utatoroka.
Na sasa mimi akili zangu zikakuwa set. Ati naweza toroka anytime. Sasa siyuko vizuri kabisa. Lakini kwa shule ninakosa kuenda, hata si concentrate. Lakini nikienda kufanya mtihani ninapita kupita.
Mm.
So kuna kazini yake. Na hapo ndio huwa nasema enyewe jilelee mtoto. Kama unajipenda jilelee mtoto. Maana mi mahali nimefika, niko na watoto wawili na sijawahi wapatiana hata ruhusa ya kwenda kutembea mahali. Maana mimi nilijifunza na mimi. Wakati nilikuwa napitia haya mambo yote, unaona mwanzo niliona ile nyoka, so mind yangu bado inakuanga na hiyo. Alafu tena ninajua guka hanipendi, niko na hiyo tumor bado. Nimekuja nikachapwa kichapo ya kifo na mamangu, nimejua bado siyuko sawa. Unaona?
Mm.
So nikakuja nikajieleza ni nini nitaweza fanya mimi. Sasa nikawa by this time nilikuwa nafurahia sana kwa sababu wakati nilikuwa napitia haya yote, shosho yangu ni muombaji. Alikuwa naomba sana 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 sana, akipiga magoti kwa kitanda chake. Hapo sasa wakati tulikuwa tunaishi na yeye. Na mimi akimaliza nashuka kwa kitanda tena na mimi naanza kuomba vile alikuwa naomba.
Kuomba.
So ni kama nilikuwa na copy maombi yake. So wakati nilienda na mamangu, the same same nilikuwa nakumbuka kuomba vile tunaombanga na shoshi yangu. So mamangu huo time hata hajaokoka, hajui kuokoka, haendangi kanisa, unaona? Sasa ilibidi mimi nikaanza kuomba. Na huyu kazini yake mwenye alikuja, mwenye mimi nasema saa hii,
Mhm.
mwenye mimi saa hii nasema ati anini, mwenye mimi nasema heri ujilelee mtoto. Huyo kazini yake alikuja na akamwambia anataka kwenda na mimi. Na mimi juu ninafurahianga kwenda nikiwa kwa wenyewe, juu ninakuanga na amani, juu kwetu ninachapwa kila saa, makosa, rejection, nimepitia mambo magumu sana.
Kwa wenyewe juu unakuanga na amani.
Sasa mi nikafurahia kwenda na nikaenda kwa wenyewe. Kumbe huko ndio shida yangu yote itafanya nini? Itatoka. Unaona?
Mm.
Sasa nilipoenda nikaenda nikakaa huko wiki ngapi? 2.
Mbili.
Sasa hawa wananienjoy, wanajua mamangu hanipendi. Wanajua kwetu sipendwi, lakini mimi ni mtoto mwelevu. Unaona?
Mm.
Sasa kumbe huyu kazini yake ako na haja na nyota yangu.
Mhm.
Ndio abadilishie mtoto wake, juu mtoto wake hakuwa anasikia masomo na tulikuwa darasa moja.
Mhm.
In fact tulikuwa class 4 wote.
Mhm.
Sasa alikuwa anataka abadilishe nyota yangu apatie huyu mtoto wake.
Na mimi sasa anirudishie hii yenye iko na huyu mtoto, lakini hawakujua. Hivyo ndivyo nilifanyiwa. Nikaenda huko nikakaa 2 weeks.
Saa hizo bado uko class 4?
Niko class 4. Sasa naenda niko kwa third term, naenda sasa third term tulikuwa tumefanya mtihani. Sasa tunangoja kufungua January twende class 5. Unaona? Sasa wakati nilitoka, wakati ulifika wa kufungua shule, nikarudishwa nyumbani. Ndio nirudi shule. Wacha nisikie roho yangu itaki kurudi nyumbani. Sasa wakati nikafosiwa na nikarudishwa nyumbani. Do you know mamangu hakuni understand? Sasa ujue niko na hizi Sasa Limuru.
Hapo Limuru.
Hakuni understand. Niliporudi nyumbani tu hivi, tulifungua shule leo. Kwenda shule leo. Naangalia mwalimu hivi, naona walimu wakiwa watu watatu hapo mbele, nashindwa mwalimu ni mgani. Naona wote wanafunza. Nikiangalia watoto wengine wote wako concerned. Mimi ndio naona vitu tofauti. Na huyu anti yangu, mamangu alikuja kuna wakati mamangu alikuja sorry, wacha nirudi nyuma kidogo. Mamangu akiwa tu na huyu mzee alipata mimba Ya mtoto wa tatu.
Ya mtoto wa tatu.
Na huyu mtoto sasa akazaliwa. Mtoto alipozaliwa akiwa mdogo, umri wa miezi kama 7 hivi, aligonjeka. Na mimi nikiwa ushago, nimekuambia shosho yangu alikuwa muombaji. Mimi nilikuwa nasikia Pastor Pius Muiru akiomba. Anaambia watu shikeni redio, kama umegonjeka shika wapi. Sasa nilikuwa na ile imani kubwa sana, mtu anaponanga. So kuna wakati nikisikia mtu ni mgonjwa, nilikuwa namshika na muombea, na hapo hapo anapona. Sasa nilikuwa na hiyo imani, ninaombeanga watu wanafanya nini? Wanapona. Mtoto wetu akagonjeka akiwa mdogo, akakuwa moto kila mahali. Nikakumbuka ninaombeanga watu wanapo. Sasa mamangu alikuwa amemuosha mtoto na akaoga yeye mwenyewe ampeleke nini hosi, lakini kulikuwa na kazi alikuwa ameweka ya buchari na hoteli na kulikuwa na dry cleaner hapo. Sasa akaitwa kwa buchari auze, na mimi nikafunga mlango haraka, nikashika mtoto wetu nikamuombea, nikasema huyu mtoto haendi kudungwa, naomba na ile utoto. Lakini mtoto wetu alipona instant na akapona kabisa. Mtoto akalala. Vile alilala nikamlalisha. Mamangu kukuja kuchukua mtoto ampeleke hosi, akasikia mtoto si moto, akasema wacha alale lale, nitampeleka baadaye. Mtoto kuamka, aliamka akicheza. Mtoto akapona na akapona.
Hawakwenda hospitali.
Hawakwenda hosi. Sasa the mistake she did, yeye alichukua mtoto akashika. Wale watu wote walikuwa wanajua mtoto ni mgonjwa. Alienda kila place akiwaambia mtoto ameombewa na Mumbi na
Amepona.
Akaambia watu wote mpaka huyu kazini yake. Na hapo ndio huyo anti yake, huyu kazini yangu, Kazini yake sasa naweza muita anti.
Cousin sasa.
Hapo ndio alikuja kujua, kwa hivyo kuna kitu iko ndani ya huyu mtoto. Hapo ndio alimuitisha mimi aende na mimi for 2 weeks. Na nikaenda nikatengenezwa proper. Wakati nilirudi kutoka kwake, sasa nimeanza kuona walimu wakiwa watatu. Nashindwa nitafanya aje, hakuna mtu wa kueleza. Nikienda kuambia mamangu atanichapa ile kichapo ya mtu ananichapanga, sina mtu wa kuambia. So mi nilienda, ninatoroka shule, naenda nalala kwa rami hivi. Sasa rami ndio hii, nalala hapa kando. Kazi yangu ni kuhesabu magari peke yake, hakuna kazi ingine. Mamangu alituma mtu mwenye mimi simjui, juu alijua ye mwenyewe nikimwona nitatoroka. Vile nilishikwa na huyo mtu, nikapelekewa mamangu, alinichapa akanikanyanga koo mpaka koo ikapotea, singeweza hata kuongea. Nikarudishwa shule. Kurudishwa shule, headmaster anaongea na muangalia hivi, nasikia kivoice kingine anaongea ni kama niko kwa shetani.
Mi nikasema nitatoroka. Nilitoroka huko nikaenda hadi Subukia. Na nilitoroka na nini? Kuna pesa mamangu alikuwa amepoteza 200 kwa nyumba, nikasikia amesema pesa yangu imepotea 200, sijui kwenye imepotea. So nilitoanisha kila kitu. Nikatafuta hiyo pesa, nikaambia Mungu nataka nione hii pesa. Na juu nilikuwa naamini kwa maombi, nilitangulia kuomba. So Mungu alikuwa ananisikia sana kwa maombi. Nikaombea hiyo pesa. Nikaiombea. Nikaambia Mungu nataka nione. Imagine nilivuruta kitanda yake na kiti yetu nikaipata hapo katikati, shilingi 200. Nikafurahia. Si kufanya kitu yoyote, hakuna kitu nilichukua. Nilikimbia nikachukua nini basi. Na nilikuwa najua basi za Eldoret ndio zinafikisha kwa mtu Nakuru. Nikiwa class 5. Nikaenda hadi nyumbani. Nikafika Nakuru nikauliza gari za Subukia kutoka Limuru mpaka Nakuru nililipishwa 8 bob. Nikaenda. Kufika Nakuru nikauliza gari za kwetu mahali ziko, nikaambiwa, nikaingizwa gari. Nilipoingia gari watu wa kwetu wakanijua. Huyo mama mmoja akanishika, sikulipa gari. So nikafikishwa mpaka nyumbani. Kufika kwetu kukaa akaniuliza umekujaje? Sasa nikamuelezea vile mamangu ameishi kunichapa. Akaniambia kaa huku. Sasa tena nikarudishwa shule wapi? Huko. Nikaendelea na masomo yangu.
Na mamako hakukufuata?
Hana time na mimi. Juu hata hiyo ndio furaha yake, ndio nimuondokee. Unaona? Sasa nikarudi tu huko. Lakini nikirudi huko bado mateso ni mimi tena nikatoroka. Unaona? Sasa nilisoma class 5, class 6, class 7 nikatoroka. Nikatoroka nikaenda nikasema watu wetu wote walikufa. Hiyo ndio hata mamangu alikuwa anasikia analia machozi. Mimi akilia namwangalia tu juu hata sisikii kitu kubwa. Juu nilienda nikadanganya watu Subukia town. Mamangu alikufa kitambo, shosho yangu alikufa, guka yangu alikufa. Mwenye yako uhai ni anko yangu na ametufukuza. Unaona? Sasa hiyo time kulikuwa kuzuri juu hawakuwa wanashughulika ati wapeleke huyo mtu polisi. Mi mama mwenye alinichukua, aliniingiza shule nikaendelea na kusoma.
Na kulipa nani alikuwa analipa?
Hiyo shule ya government. Haikuwa inalipwa.
Ah, hiyo wakati hazikuwa zinalipwa.
Haikulipwa.
Ehe.
So nilikuwa nakaa tu kwake. Lakini nilikuwa ni kama ameniajiri kazi ya maid. Juu mimi ndio nilikuwa nafanya kazi yote.
Lakini ukiwa pale ulikuwa unasikia ukiwa na amani.
Nilikuwa nasikia hata nikichoka niko na amani. Yaani kwetu ndio ni kama hakukuwa na settlement.
Oh.
Wakati nilimaliza sikupelekwa mbele ama sikuendelea na masomo yangu. Lakini ile kitu ilifanyika sasa nikawa nikatafutiwa kazi ya nyumba na nikaenda kazi ya nyumba. Nikiwa kazi ya sasa mimi kazi ya nyumba ninalipwa 1,000. Nafanya kazi, nafanya kazi. Hapo ndio mistake ilikuja. Na ndio maana naambianga wazazi, hata mimi ni mzazi. Hakijipenda tu mtoto wako, kuwa close na yeye, ndio akipata shida at least akuwe open kwako. Mi by that time nilikuwa nimeanza kuambiwa ninaenda umaraya. Na mi sikuwa najua umaraya ni nini. Juu nakumbuka mamangu akikuja kuambia guka yangu ninaenda umaraya. Na mi nashindwa umaraya ni nini? Sielewi, juu sijui. Akakuja akaniita maraya na mi nikamuita maraya juu sijui ni nini ananiita. Unaona? Akaniambia ni mimi umeita maraya. Sasa hiyo ikakuwa shida mpaka akaanza kulia akiniachia marana zake. Lakini mi sijui maraya ni nini. Mimi ile kitu nilikuja kustukia wakati niliajiriwa nikiwa sasa mtoto. Unaona niko 16 years. Nikaajiriwa maid, wacha nifanyishwe kazi ngumu. Silipwi, nanunuliwa kamisi, naambiwa pesa imeisha. Haya, na tena ninaendelea ninafanyishwa kazi ngumu na naambiwa pesa imeisha. Sasa nikakuja nikachoka, nikaenda nikaitiwa kazi ya hoteli. Kazi ya hoteli tena tunalala chini. Wasichana pale, vijana pale. Imagine Na mimi niko 16 years.
Mhm.
Sasa nikaanza kuona maisha ni ngumu sana.
Mhm.
Ninasikia kukufa. Anti yangu mmoja akakuja, by that time ninazunguka tu mpaka kwa maanti zangu nikikaa. Kuna anti yangu nilikaa naye, naye pia hanielewi, anaona ni kama ugaidi. Sasa ananipeleka mpaka maombi kwa Pastor Pius, niko mgaidi, anakuja ananichapa kichapo ingine, hainielewi kabisa. Sasa mimi natoroka naenda kuajiriwa kazi, na nikiajiriwa kazi nasikia nachoka, lakini niko na amani juu pale ninatreatiwa kama mtu. Hapo ndio shida yangu ilitoka juu. Mi sikuwahi sikia jina nakupenda, I love you, sijawahi sikia. Mi najua hatred, najua maisha ya rejection. Nikakuja nikapatana na mwanaume. By that time huyo mwanaume alikuwa mkubwa sana kuniliko. Juu yeye I think alikuwa over 30. Na yeye ndiye aliniambia wa kwanza, nakupenda. Hiyo kitu ikakuwa kubwa sana kwangu, ati nakupenda.
Mhm.
He, hadi sikulala nikashindwa, yani hii dunia kuna mtu anaweza kunipenda mimi?
Mhm.
Nikasikia vitu zenye sijawahi sikia. Na hiyo kitu ndio alikuja akaniambia, nataka tuishi na wewe. Nataka tukae na wewe. Nikamwambia ni sawa. Imagine, mi nilichukua mizigo zangu nikaenda kuishi na yeye.
Na hivyo ndivyo ulijipata umeolewa sasa.
Yeye hapo ndio niliolewa, na si kuolewa, ni kukaa na yeye.
Mhm. Mhm.
Nilipofika hapo Mungu akaninyima mimba, hakunipea mtoto.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Nikatafutwa na anti yangu, nikarudishwa. Mamangu by that time sasa akawa anasema ati mlichukua mtoto wangu sasa mumempoteza na mtaka. Unaona sasa wakaanza kunitafuta.
Mhm.
Kunitafuta kunipata, akaambiwa sasa mtoto wako tumempata, mchukue. Kufika tena kwake amegeuka. Unaona?
Mhm.
Sasa tena ni kama hakuwa anataka nipatikane.
Mhm.
Nikawa sasa tena ni kama unyama. Ananichapa kichapo ingine yenye haijawahi ona. Kazi zote za nyumba ni mimi. Unaona?
Mhm.
Sasa mi nikatoroka tena. Nilipotoroka, sasa natafuta pesa ya kurudi kwa ule mwanaume, ninakosa juu alikuwa Dagoretti na mimi niko Kitengela, na nilikuwa nahitaji kitu kama 80 bob ama 100 ndio nifike huko. Na tena yeye wakati alisikia nimekujiwa na watu wetu alitoroka.
Mhm.
Unaona? Juu aliona atashikwa. Sasa mimi nikaenda nikashindwa nitafanya nini. Hapo ndio nilipatana na mwanaume mwingine. Anti yangu nikatoroka nikaenda kwa huyo anti yangu.
Sasa yule wa kwanza ikawa ni kama sasa mumepoteanwa hivi.
Ni kama tumeachana hivyo.
Labda nikurudishe nyuma kwa hii story.
Mm.
Huyu cousin ya mama yako, sasa yule anti yako, after amefanya venye alifanya, kwani kuna venye hakuwa sawa, labda alikuwa anatumia ushirikina sana, ama ni nini hicho chenye kilifanya ufikirie labda alikubadilishia nyota akapea mtoto wake?
Mm. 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 Ile kitu nimekuja kuelewa, mimi mwenyewe ndio nilikuwa ninaonyeshwa mambo nikiwa mdogo, lakini sikuwa ninasema sababu nilikuwa naogopa, na ndio maana nimesema mtoto akuwe close na mamake ndio akwambie kila kitu.
Mhm. Okay. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naonyeshwa ndoto na ninaongeleshwa na sauti, lakini naogopa kusema, na ni mambo mingi sana nilificha. Na wakati nimekuja kukua mtu mkubwa, hata saa hii nikisema vitu zingine wanafikiria ni kama ile chuki ama ni nini.
Okay.
Lakini mimi nilianza kuongeleshwa na Mungu kama nabii nikiwa mdogo tu.
Okay.
Mm.
Haya, tusonge sasa tufike hapa penye umepatana na wa pili sasa.
Mm.
Mhm.
Sasa wakati nilikuja nikapatana na huyu wa pili, hatukuongelelea kuhusu ati mapenzi sana.
Mhm.
Aliniambia ananipenda na siku moja, mimi nikamwambia natafuta kwa kukaa. Akaniambia unaweza kuja kukaa na mimi, nikamwambia eh. Juu sasa mateso imekuwa sana kwetu. Sasa nataka mahali nitapata amani.
Mhm.
Juu nikiwa kwa wenyewe nasikianga amani.
Mhm.
Na akaniambia kuja twende.
Si tukaenda. Vile tulienda tukakaa na yeye, mi nikasikia niko na amani. Hapo ndio nilipata mimba nikiwa na 17. Na nikapata mimba. Na kwa sababu nilikuwa na 17, naye guka yangu alikuwa sasa hiyo time amekuja akagonjeka kansa. Wakati amesikia nimepata mtoto na sijafikisha 18, ndio alikukasirika akasema huyu mtu atapelekwa ndani. Naye kijana kusikia hivyo akatoroka. Na wakati alisema atatoroka, mimi nilikuwa na mimba ya miezi 5 na ametoroka na ameenda na ameniacha. Sasa nyumba ya wenyewe imefungwa, kwetu sitakikani. Ndio maana sipigangi kanisa, maana mimi ni kama mtoto wa kanisa. Nilienda, kuna rafiki nilipatana na yeye anaitwa Kisi ama Shiro, akanipeleka kwa kanisa, akaniambia kuja twende kwa kanisa. Nilipoenda kwa kanisa Kariobangi, ilikuwa inaitwa JTM, Jehovah Tsidkenu Ministry. Nikaenda nikaongea na mtumishi, na nilipoongea na yeye nikamwambia mpaka niko na mimba na mimi nataka kujiua. Akaniangalia, hakutaka kuniambia mambo mengi juu alijua hii mambo yote ninapitia, niko na rejection na ninafaa mahali pena ninaweza pona na kuongeleshwa hivyo. So akaniuliza utaokoka? Nikamwambia hapana. By that time nilikuwa nachukia Mungu sana. Maana mimi nilikuwa victim mmoja wa kuona Mungu akiwa amenichukia sababu ya mambo yenye ninapitia yote na sioni akinisaidia. So akaniambia kama wewe utaokoka siwezi kusaidia, juu Mungu ndiye atakusaidia. Sasa mi nikasema wacha niokoke ile shingo upande ndio nisaidike. Lakini nilipookoka, hata kama niliokoka shingo upande, nikaona Mungu sana, kwa sababu yeye alinichukua akanipatia mama mwenye alikuwa amekomaa. Unaona, mimi nilikuwa mtoto juu hata sijui mtoto atazaliwa lini, mi sijui kama nini ni mtu akigonjeka anafanyanga nini. So aliona hawezi nikombolea nyumba yangu peke yangu, akanipatia mama, nikaenda nikaishi na huyo mama na kuishi na yeye akaanza kunifunza. Hapo ndio nilikuja nikapata uchungu na nikapelekwa Pumwani. Kupelekwa Pumwani uchungu ikaisha. Na saa hiyo mimi uchungu yangu vile ilikuja haikukuja uchungu sana. Juu nilisikia uchungu alafu nikaenda kwa choo nikajipata ni damu ndio inatoka. Nikaambia huyu mama tunaishi na yeye, mimi ni damu ndio inatoka. Akastuka akapigia mtumishi. Mtumishi akamwambia mpeleke Pumwani. Akatumia pesa na mtumishi. Na ndio maana tunasemanga, unaona hizi pesa tunatoa kanisani. Sometimes hata kama sometimes tunaona ni kama mapasta, kuna watu wameitwa na Mungu. Kuna wachungaji wameitwa na Mungu na kuna wale ambao hawajaitwa na Mungu. Lakini katika hiyo harakati wale wameitwa na Mungu hakika huwa wanasaidia watu wa Mungu. Sababu ile pesa ilitumika mimi kunipeleka hospitali ni yenye watu wanatoa kanisani, na nikapelekwa hospitali na nikalipiwa hospitali na nikanunuliwa manguo. Na by that time wakati tulikuwa tunaishi bado na yule mama, huyo mtumishi anaitwa Wanjiru, yeye ndiye alikuwa analipa hiyo nyumba mpaka nikadeliver, na akaendelea kulipa mpaka nikafikisha mwaka moja mtoto. So naweza sema si watumishi wote ambao wanakuanga wakukula pesa ama wakuitisha watu pesa za bure. Kuna Wakristo wameitwa, kuna watumishi wameitwa kusaidia watu. Mimi nilisaidika through kanisa na nikapelekwa Pumwani, nikakaa huko. Wakati nilikuwa huko nikawa ninapata sipati uchungu, uchungu ikaisha. Na saa hiyo niko na mimba na mtoto amefika. Sasa daktari wakaanza kuniambia ni kama nilikuwa nawachezea. Wakinipima sijafunguka.
Na ile damu yenye ilikuwa inatoka?
Sasa si ndio wanashangaa, damu ilitoka, mtoto amefika, sina uchungu na sifunguki. Sasa huyu mama tunaishi na yeye akaenda akaona mtumishi, akaenda akamwambia hiyo story yote. Mtumishi akamwambia kimbia kwa anti yake. Kuna anti yangu sasa, huyu mwenye nilikuwa naishi na yeye ndio nipatane na yule kijana alinipea mimba. Akamwambia ndio umwambie, amwambie mama yake, aambie mama yake afungue huyo mtoto maana atakufa. Yeye ndiye amemfunga. So wakati anti yangu aliambiwa hiyo message, akapigia mamangu. Imagine vile alipigia mamangu, mamangu kufika tu Pumwani hivi. Alipigiwa na wakakuja mpaka Pumwani. Kufika Pumwani hivi, mi nikadeliva, akalikuja. Kwanza vile nilimuona, juu nakuanga na trauma ati nikimuona ni makelele. Sasa niliangalia watu wote kwa ward nikasema, guy, hawa wote sasa watajua chui imeingia. Nikastuka. Lakini wakati alifika, alikuja akaniambia, mimi sina ubaya na wewe, pata mtoto vizuri. Wakati aliniambia hivyo, alikuwa ameniletea chakula nikakula. Wakasema wameenda wakiwa na huyo auntie. Imagine kama hawajatoka kwa gate ya Pumwani. Juu niliwasidikisha. Kama sijafikisha nikamwambia, hey, mimi nasikia nimechoka, sitawafikisha kwa gate. Wakaniambia sawa, rudi. Unaona kurudi ward 5 juu ndio ilikuwa ya waiting. Mimi kurudi nilirudi na magoti juu ya uchungu. Kufika huko nikaambia daktari, mimi nasikia uchungu sana. Akaniambia we Esther, wacha mchezo. Hiyo ni mchezo uko nayo. Nikamwambia si mchezo, ile uchungu nasikia hadi nashindwa kutembea. Wakaniambia saa hii tu mamako ametoka hapa na wewe mwenyewe ulikuwa unaongea hapa, ulikuwa story, ni uchungu gani? Mimi sitaki nipande huko juu kutoka ward 5 hadi labor ward ni mbali. Kaniambia tukifika huko nipate si labor uko nayo, nitakutandikia huko makofi uone. Nikamwambia ni sawa. Nikachukua bagi yangu sasa.
Yaani hao ni madaktari wanakujibu hivi?
Sasa hata wao hawaamini juu mimi si nilikuwa sawa. So after mamangu amekuja ndio uchungu imenipata. Na unasikia mtumishi alikuwa ametumana ni mamangu amenifunga. So wakati nilifika labor ward, ujue natembea nikijishikilia na ile uchungu hujawahi sikia. Sasa kufika huko nikaambiwa nimefunguka kabisa, hata niko karibu kupata mtoto. Nikaambiwa nikae huko kwa ward sasa. Imagine nilikaa huko nikateseka the whole night. Asubuhi kitu saa 2 ndio nilipata mtoto. Kupigia mtumishi nikamwambia nimepata mtoto, ndio akaniambia huyo mtoto yale amepitia muite Jacob. Na ndio nikaita mtoto wangu Jacob. Na tukakuja tukachukuliwa na nikaenda. Imagine mimi nimezaa mtoto na nimeenda sasa ninaishi bado kwa yule mama. Mtumishi ndiye analipa nyumba, watu wetu hawanichukui.
Na sasa familia yako haikuchukui.
Hawana haja na mimi.
Hii familia ndio ilikufukuzia baba ya mtoto. Na bado ndio ilifukuza yule wa kwanza. Don't you think blame yote ilikuwa inafaa kuwa kwa familia?
Ya, kama mimi nilikuja kuona kuna kitu ilikuwa hiyo rejection ilikuwa inatembea sana sana, sababu sasa nilikuwa naona sina otherwise. Huyo mtu wakati alikuja ati ananitaka na tena anataka mtoto wangu, already nilikuwa na mimi sikuwa na ile hekima. Niliona aliniacha kwa mashida nimepitia na nikamkataa.
Oh, so alirudi baadaye.
Alirudi baadaye akitaka sasa kunichukua mimi kama bibi yake na mtoto, lakini
Alirudi kama mtoto akiwa how old?
akiwa na 9 months. Na mimi sasa no, 3 months, mtoto akiwa na 3 months kwa mtumishi.
Bado ukiwa huko Bishop.
Na mimi sasa nikaona hapana, unajua bado niko na ile utoto. Sasa sikuelewa hawa ndio walifanya tuachane, nilielewa aliniacha. Na sasa hapo ndio tuliachana na yeye kabisa.
So vile sasa nilienda nikalea mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa analia throughout, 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 throughout.
Mhm.
Nikiambia mtumishi, mtumishi akaniambia wakati bado. Sasa ni kama alikuwa anajua chenye kinaendelea, juu mtumishi alikuwa anaongeleshwa na Mungu lakini hakuambii vile Mungu amesema.
Mhm.
Saa wakati mtoto alifikisha 9 months, guka yangu alisema niende nimuone hosi, alikuwa amelazwa Kenyatta. Nikaenda nikamuona. Kumuona alinisalimia, akaniambia hana ubaya na mimi, na akaniambia nirudi nyumbani.
Mhm.
Nirudishe mtoto nyumbani.
Mhm.
Sasa wakati aliniambia hivyo nikamwambia ni sawa. Na hiyo wakati ananiambia hivyo, Mungu ashaninenea guka yangu anakufa.
Mhm.
So ni zile vitu nilikuwa naambiwa na Mungu, lakini sina wa kuambia.
Mhm.
Nilikuwa tu nanyamaza nazo.
Mhm.
So sasa nililia sana juu nilijua ameniambia nirudi nyumbani na anakufa. Unaona already nimejua anakufa.
Mhm.
Sasa najiuliza, sasa ameniambia nirudi nyumbani na anakufa. Sasa nikaanza kulia tu, lakini siambii mtu.
Mhm.
Lakini nikaenda nikaambia mtumishi mpaka ndoto vile nimeota guka yangu anakufa, na nikamwambia nimeambiwa nirudi nyumbani.
Mhm.
Hapo ndio aliniambia fanya vile amesema, fanya vile amesema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikatafutiwa fare na nikaenda nyumbani.
Wakakurelease tu cha uzuri. Mhm.
Sasa kufika tu nyumbani hivi, unaona huyo mtoto wangu hangeshikwa na mtu yeyote, ni mimi tu. Hata nguo nilikuwa nafua usiku.
Hebu kidogo. Hii simu.
Saa wakati nilikuwa unaona nilikuwa nafua mpaka nguo usiku. Huyu mtoto nilipomzaa nilimuita jina ya guka yangu. Nilimuita jina ya guka yangu, lakini brother yangu bado anaitwa hivyo. So ni kama guka yangu bado nimeita. Unaona? So wakati nilifika wakati tu guka aliniambia nirejeshe huyu mtoto nyumbani. Wakati alifika nyumbani, huyo mtoto alisimama hivi nyumbani na akaanza kucheza na mimi kunishika shika nguo, kunisumbua, ikaisha na ikaisha na ikaisha. Na
So kumaanisha mtoto alikuwa amefungiwa pale nyumbani.
ni kama alikuwa amefungwa, sababu huo wakati mimi nilikuwa nafua either akuwe kwa mgongo ama nifue usiku. Hangeguzwa na mtu mwingine. Hata uniambie nisaidie mtoto nikushikie, angeshikwa na mtu mwingine.
Mhm.
Lakini vile nilimfikisha nyumbani, vile kukaa alisema nimpeleke nyumbani, huo mtoto kumweka tu chini hivi, mtoto akaanza kucheza, akatembea nyumba yote, ikawa hivyo. Na mtoto akaniacha, na nikasikia ni kama mzigo nimeweka chini.
Mhm.
Sa wakati nilifika huko, kitambo hatukuwa na vita na shosho yangu, sababu shosho yangu ndiye alikuwa amenilea. Sasa wakati nilifika nyumbani, sasa unaona nimekuja na mzigo. Shosho yangu kuna kitu aliniambia. Aliniambia, Mumbi, nilikulea. Nililea mama yako, mimi sikulelei mtoto.
Mhm.
Hivyo ndivyo aliniambia.
Mhm.
Na sasa nikawa tena nikashindwa. Guka aliniambia nikuje, na tena shosho ameniambia hivyo. Na shosho akawa mtafu. Sasa nikawa ni kama ninajiuliza sasa nitaenda wapi? Katika hii harakati nalea haka katoto kangu, mimi ndio nachunga sasa. Ujue sasa kwetu ushago tuko na mbuzi, tuko na ng'ombe. Sasa mimi ndio nachunga, niko na mtoto kwa mgongo. Na shosho yangu akaniambia, kulikuwa na mfanyikazi, akaniambia hawezi akaajiri mfanyikazi wa kuchunga na niko hapo na hakuna kitu nafanya. So huyo mfanyikazi kwanza akasimamisha. Sasa ni mimi sasa na kazi na kuchunga. Sasa nikawa mimi ndio ninachunga. Lakini ikawa maisha ikawa ngumu sana, maana hata wanakijiji walikuja kuelewa sasa hatred imekuwa too much. Unaona? Juu sasa vituko zenye ananifanyia hadi kufunga nyumba, anasema ni
Na saa hizo babu bado ako hosi ama ashakufa?
Aisha.
bado hajakufa, ako tu hosi.
Mhm. Mhm.
Okay.
Lakini sasa ujue niko ushago huko chini, siwezi kuja kumuona, sina fare ya kumuona. Na alisema nikuje nyumba, alisema nikuje nyumbani.
Nyumbani.
So ikawa ngumu mpaka shosho anafunga nyumba, anaenda na kitu, nakaa nje na mtoto wangu, ikawa hivyo. Saa juu anataka kunionyesha mimi sina haja na wewe, lakini watu wetu hawawezi wakaelewa juu hakuna mtu anakupenda, so hata hakuna mtu akuambia kitu kama hiyo. Na kuna anti yangu mmoja nilikuwa walikuwa wamenilea, so kuna mmoja nilifungukia roho na nikamwambia hiyo mambo yote, lakini unajua chenye alinijibu yenye ninaonanga saa hii na ninaona ni ukweli. Aliniambia, imagine hakuna mtu unaweza ambia ubaya ya mama yake na asikie. So hii mambo unaeleza saa hii ni ngumu.
Mm.
So unaona hiyo mambo imekuwa ngumu. At long last guka yangu sasa akakufa. Vile amekufa sasa ikawa sasa ni mazishi, na nikalia sana kwa sababu sasa nimeona kabisa sasa hakuna otherwise. Aliniambia nirudi nyumbani na hata hii nyumbani nitatoka tu juu sina otherwise.
Mm.
Na nikiwa huko hapo ndio tena nilipendana na mwanaume mwingine
Mm.
Watatu sasa.
huyo watatu sasa. Huyu ndio tulikuwa tunasoma na yeye shule moja hivyo, lakini sasa amekuja akanipata niko na mtoto na akaniambia anataka kunioa. Sasa ikabidi mi niolewe.
Mm.
Sasa nikatoroka kwetu na nikaenda nikaolewa. Juu katika hii harakati ya kwetu sasa, hii kufungiwa nyumba, kufanyiwa nini, vituko zote zenye nafanyiwa, unaona shosho ameenda na kifunguo. Kuna time alifunga ikobe, hii granary iko na mahindi, iko na maharagwe, akakuja Nairobi kutembelea watoto wake, akaniacha hapo na mtoto wangu akiwa 1 year 3 months, unaona, na akaniacha hapo, na aliniachia unga kasuku moja ikiwa imesiagwa.
Mm. Kwa hivyo wewe hata kuamua kumove on na kwenda kwa mwanaume mwingine, it was out of desperation.
Yeah, sikuwa naenda ati kwa sababu ninataka.
Mm.
Na sasa vile aliniacha mimi nikaanza kuombaomba kwa kijiji, yeah?
Mm.
Nikaanza kuombaomba, naomba chakula, naomba nini, nawaambia shosho akikuja atawarejeshea. Nao kwa sababu wanaogopa kunipea, wananiambia hapana, we kula enda, si utachoka.
Mm.
Sasa unakula leo hapa, kesho huwezi enda hapo tena. Sasa nikachoka. Kuna watu ambao wanakujanga wakiwa advice na bado ni maadui. Kuna watu walini advice wakaniambia, fuja hiyo granary utoe chakula kwa sababu hamwezi kosa kukula.
Mm.
Eh?
Mm.
Hata yeye akikuja utamwambia ni chakula ulitoa na hata sisi tutakusimamia. Nikawambia ni sawa, mimi nikavunja na nikawa ninachota chakula ya kukula hapo juu alikaa 3 months Nairobi.
Mm.
Sasa vile nilikuwa nachota mahindi hapo, tunaenda tunasiaga, hatuna pesa ya kusiaga, so tunachota mahindi kama ni mikebe 4, moja ni ya kusiagisha na inunue mafuta ya taa na inunue mafuta ya kupika, unaona?
Mm. Mm.
Sasa ndio ubaki na huu. So unaona gunia imeenda chini. So by the time alikuja alipata mimi nilifanya hivyo, na akawa so bitter na akapigia watu wote Nairobi akiwaambia vile nimefanya, na nikawa sasa mpaka nimeambiwa mimi ni mwizi, hata hajui atakaaje.
Mm.
Na by that time, hiyo ndio time nilikuwa nakuja sasa, huyu ananiambia, huyu sasa mwenye tulipendana naye watatu ndiye alikuwa ananiambia si ukuje tukae tu na wewe.
Mm.
Sasa na mimi sikuwa na ile mapenzi juu nilikuwa naona nimehangaika sana na huyu mtoto wangu.
Mm.
But ikafika mahali nikakosa otherwise. Juu sasa hata shosho amepigia anti zangu na anko zangu na wakamwambia nifukuze nyumbani. Juu sasa nimeasi, nimechukua chakula, nimefanya kila kitu. Na ni sasa ikawa nimefukuzwa nyumbani. Mimi ikabidi niende kwa huyu kijana. In fact hata nilienda 5 asubuhi.
Okay. Tutarudi tena with the next part juu najua the next part ndio iko na moto na hapo sasa ndipo najua tunaenda kuelekea penye ndipo sasa. So kwa leo tunaweza Achia hapo. Tukirudi sasa, tutarudi sasa ndio utuelezee sasa chenye kili happen na huyu wa pili juu pia ya time. But before tumalizie, kuna kitu ningetaka utuambie. Kuna mtazamaji yako hapo atakuwa anakutazama. Ungetaka kuadvise mzazi ako hapo anakuwatch aje? Neno moja tu yenye ungetaka kuachia huyu mtazamaji within the next one to, nikupatie dakika 2 hivi.
Mi chenye naweza taka kuambia wazazi wenzangu, naweza taka kuambia hakuna mtoto anakuanga mbaya na hakuna mtoto anajuanga vile anafanya. Na mtoto ukimsikiza anaweza kuwa mzuri sana, kwa sababu hakuna mtoto anaweza potea. Na tena niwaambie, hakuna mtoto anakuaga gaidi. Wewe ndio unamwekanga kichwa ngumu according to your words, maana Biblia inasema ulimi uko na nguvu. Vile unatabiria mtoto wako, hivyo ndivyo atakuwa. Maana mamangu aliniita maraya nikiwa mdogo, na sasa imekuja nikakuwa mwanaume wa kwanza hatujakaa na yeye, mwanaume wa pili hatujakaa na yeye, watatu the same. Mpaka wakati nilikuja kujijua nikaanza kujiombea na kubreak hizi mambo zote. Unaona? Tena chuki, ukichukia mtoto wako ukimpea rejection, hiyo rejection inamfuata. Sababu ilinifuata, nakataliwa, nikakataliwa, nikakataliwa. Na through ku break up na sacrifices, hiyo ndio imefanya mimi nikuwe na favor. Sasa favor imeingia ndani yangu na ikarudi ikiwa kubwa sana. Lakini hapo awali hata ningekaa na wewe even a one week, utaboeka na mimi au utataka hata kukaa na mimi. Nini hivyo tu juu ya ile mambo ilikuwa inaambiwa, rejection ikanifuata. So mi naweza taka kuambia wazazi, pendeni watoto wenu, sikizeni watoto wenu, kuwa close na huyo mtoto, ujue shida yake ni nini. Na ukipata mtoto ako na ugaidi, usimuite gaidi. Go back to prayers. Kneel, pray and God will change. Sababu unaweza deal na pepo na wewe unafikiria ni mtoto una reject. Unachapa mtoto na ni pepo iko ndani yake. Na before huyo mtoto akuje kujijua, already amekuwa destroyed. Yes.
Amen. Unaweza tupatie namba yako ya simu? Unaweza tazama kamera alafu tupatie namba yako ya simu in case mtu ako hapo nje anaweza taka labda kuongea na wewe ama anaweza taka kuwasiliana na wewe tu kwa mambo mbili tatu.
Namba yangu ya simu niko na namba tatu lakini nitapeana mbili. Niko na ya Airtel na niko na ya Safaricom 0726 100 546. Hiyo ndio namba yangu ya Safaricom, na ya Airtel ni 0736 75 65 98.
Okay, asante sana kwa kukuja, lakini bado tunatumainia tutakuona in the next part. Juu hii story bado hatujafika penye tulikuwa tunafaa kufika, lakini juu ya time tutapatana next time. So guys, see you next time as we continue with the part 2 of this story. Bye.